Dogo samani. Mambo.
Oh, vipi bro?
Safi. Bwana mdogo wangu. Nilikuwa naitafuta kuna hospitali moja hapa, ilikuwa hospitali ya moyo.
Hospitali ya moyo maeneo haya bro.
Yaani nimeelekezwa hapa ndo pamenichanganya katika ikona tu. Hospitali ya moyo.
Wewe umeelekezwa maeneo yako kuna hospitali ya moyo.
Yaani nimeelekezwa ni ukifika katika, yaani hizi kona tu zimenichanganya. Lakini nimeelekezwa mitaa hii ndo kuna hospitali.
Sasa hapa mbona hapa kote hizi zote hizi nyumba za watu hapa hamna hospitali wala nini?
Nisaidie mdogo wangu. Na shida kweli.
Bro, hapa labda uende ukaulizie ulizie mbele huko, lakini hapa hospitali ya moyo hamna.
Sikiliza basi. Mimi nitakulipa hata pesa nitakupa.
Ha?
Nitakupa hata pesa. Nisaidie bwana.
Ila blaza mimi nimetumwa unajua.
Mimi nitakulipa bro. Wewe nionyeshe tu hospitali, mimi nitakulipa. Usijali wala.
Lakini kama utanipoza mtu wenzetu hivi. Kama ukujui nishaye kuonaga hospitali.
Wapi huko?
Eh.
Nitashukuru kweli.
Unaumwa wewe au?
Hamna, na ndugu yangu anasumbuliwa. Anasumbuliwa na moyo.
Wewe au
Ndugu yangu.
sasa yaani pangekuwa mbali ningekupitisha barabara kwa barabara.
Bwana brother.
Eh.
Kwetu Kigoma hakuna vitu kama hivi bwana. Ndo mara ya kwanza.
Huku si ushuani brother.
Kweli bwana.
Huku ushuani.
Sema nini brother? Mimi naomba nikushukuru sana kabla tujafika.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa sababu unaonekana mtu ambaye una moyo sana kusaidia watu.
Usijali brother, usijali.
Umeshaona bwana brother? Kwa sababu nilijaribu kuomba watu tofauti tofauti walishindwa kunikubalia.
Unajua kwenye maisha brother kusaidiana. Leo kwako kesho kwangu. Huwezi jua mtu atakayekusaidia nani.
Umeacha muda wako, umeamua kunisaidia brother.
Usijali kwa hilo brother, usijali.
Ila bro, unaonekana kama una matatizo kama yangu.
Matatizo?
Yeah. Matatizo kama yangu yani brother. Brother, mimi usinione hivi. Sio unaona hivi? Unaweza kanidharau lakini bro mimi nina elimu yangu vizuri tu. Umeona? Mimi nina elimu vizuri tu bro. Hilo nifelisha ni ndugu. Ndugu amenifelisha sana bro. Mpaka kufika. Nilikuwa na kazi yangu nzuri. Sio unaelewa bro. Ila ndugu amenifelisha sana. Mimi sasa hivi unaponiona bro, siishi na ndugu yoyote. Mimi nampigania mama yangu tu ambaye huyo anaugua. Umeshaona bwana? Lakini sasa hivi sitaki ujamaa na ndugu yoyote. Ndugu ndio amenifanya mimi ni mambo yangu mengi sambaratike brother. Ila wewe unaonekana una shida kama yangu.
Shida gani brother?
Hebu achama mdomo wako hivi brother. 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 Binadamu sio watu wazuri bro.
Sasa hii nywele imetoka mdomoni kwangu au?
Ila mimi naweza kukusaidia bro. Usio na wasiwasi brother. Naweza kukusaidia bro. Usio na wasiwasi kabisa. Naweza kukusaidia. Usijali brother. Hivi ni vitu vya kawaida sana. Mimi nilishafanywa sana hivi. Nimefanywa sana hivi brother. Nimejipigania mwili wangu mpaka nimekuwa sawa bro. Mimi watu wakataka nimalize kabisa nisiwepo brother. Ila mimi naweza kukusaidia brother. Sio naelewa.
Brother, za shida nini brother?
Usijali. Ndio maana nakwambiaje, wewe una matatizo kama yangu mimi. Sio unaelewa. Nakusaidia vizuri na kila kitu kitaishi.
Kuna muda mtu unapanga jambo lako, ukienda kumwambia tu, yaani wafu atakuwa mjomba Abili kwa sababu ndo mwenye mambo haya ya ushirikina ushirikina.
Usilie, usilie. Usilie, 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 usilie. Pole sana mzee. Pole sana. Mimi naweza kukusaidia na kila kitu kukaa sawa.
Saidie brother yangu, saidie, niko chini ya miguu yako.
Tukipata 200,000 mimi nakusaidia kila kitu kinakuwa sawa.
Sasa brother, mimi 200,000 natoa wapi brother, wakati mwenyewe sina kazi sina nini, sometimes ndo unapanga mambo yako hayaendi.
Pole sana. Nyumbani unaishi na nani?
Brother, sasa unanisaidiaje?
Nyumbani unaishi na nani?
Mimi naishi na kaka zangu.
Kaka zako tu.
Kaka zangu.
Sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Hatuwezi kupata kitu cha kufidia hiyo 200,000 ili tumalize hii tiba.
Mimi hela yenyewe kwa kupata sina brother, sina kazi, sina chochote cha kufanya.
Kitu chochote ambacho tunaweza tukafidia tukapata 200,000 tu ili tumalize tatizo.
Ukipanga mipango labda vitu vya mabro, labda simu, labda
Sasa sikiliza. Hizo simu zinaweza kutusaidia sisi tukamaliza tatizo letu. Ukienda nyumbani, hakikisha ukitoka hapo ukienda nyumbani, usizungumze na mtu yoyote. Chukua simu alafu rudi hapa. Mimi nitakusaidia bro.
kwa nikachukua simu afu nikule.
Nenda nyumbani, usizungumze na mtu yoyote. Faster alafu urudi hapa.
Nakukuta hapa hapa.
Mimi nipo hapa nakungoja.
Blaza usiondoke blaza, unisaidie blaza, mambo yangu hayaendi.
Fanya faster, fanya faster.
Blaza samahani kwa kukuchelewesha.
Vipi, umefanikiwa?
Nimefanikiwa.
Sawa, sawa. Sasa hapa tunalimaliza tatizo letu.
Ndio. Blaza nisaidie blaza.
Nakusaidia wewe, tulia. Tunamaliza tatizo letu. Hivi hapa karibuni kuna njia panda? Karibu.
Japanda iko hapo mbele hapo.
Sio mbali na hapa.
Sio mbali.
Sasa sikiliza. Unakwenda njia panda. Ukishafika njia panda kuna kitu nakupa, unanuia afu unatafuna. Ukishatafuna pale unakuta pete chini, unachukua unaivaa, sawa?
Yaani nanuia kitu ninachokitaka.
Nakupa kitu
Yaani pale kwenye kunuia nanuia kitu changu ninachokitaka.
unachokitaka. Ukishafika pale njia panda, nuia, kila kitu chako kitakuwa sawa, si ndio? Ndugu zako wasikufuatilie, uwe na maisha mazuri, sijui kila kitu, unaona? Lakini hakikisha kitu kimoja, ukitoka hapa, mtu yeyote anayekujua akikuita, usije ukaitika wala usigeuke nyuma.
Sawa blaza, sawa blaza.
Nakungoja.
Sawa blaza. Shatapeliwa.